Ili kuendelea kupata taarifa zetu usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe kisha turn on notification. Basi na leo katika Nijuze nimekuletea msanii Mbosso Khan kutoka lebo ya WCB, nikizungumzia Wasafi Classic Baby. Basi tutapiga naye story mbili tatu umjue zaidi na pia nini amekifanya na maendeleo yake katika game mwaka 2020. Hivi karibuni msanii Mbosso Khan aliweza kuachia albamu yake ikienda kwa jina la Definition of Love, ikiwa ina ngoma takriban 16, akiwa amewashirikisha wasanii mbalimbali. Miongoni mwa track ambazo zimefanya vizuri mle ndani ni pamoja na Baikoko ambapo amemshirikisha Diamond Platnumz na nyingine nyingi kama aliyomshirikisha Spice Diana, ngoma ikienda kwa jina la Yes. Hii ni mara ya kwanza msanii Mbosso kuachia album na kuweza kufanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania. Ni kuzungumzia Definition of Love imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika zile media za muziki wa hapa Afrika kule Boomplay pamoja na YouTube. Kibao alichokuwa amemshirikisha Diamond Platnumz ndio namba 1 katika zile listi za nyimbo zilizopo kwenye Definition of Love kati ya zile 16. Abana, nyimbo hii imeweza kufanya vizuri sana katika Boomplay, YouTube pamoja na mitandao mingi sana ya kijamii, huku ikichezwa na watu kuonyesha dhahiri kabisa wamepokea kwa bashasha. Lakini pia track aliyokuwa amemshirikisha Spice Diana nayo imefanya vizuri sana mle ndani, lakini pia Kiss Me aliyofanya mwenyewe nayo inazidi kukimbiza sana. Baikoko ndio imetisha zaidi kuonyesha ufundi wa kijana Mbosso kwenye kutafuta mafanikio ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia albamu yake imeongoza ni track nyingi sana ambazo zimeweza kufanya vizuri kwenye zile top 10 za hapa Afrika, nikizungumzia Baikoko pamoja na aliyokuwa amemshirikisha Spice Diana, nyimbo ikaenda kwa jina la Yes. Lakini pia kwenye zile top 100 Africa Boomplay Artist alifanya vizuri zaidi.